Mi nilifikiri mama atabadilika, atakuwa na tabia nzuri, tutaanzisha familia bora, tutaishi kwa furaha na amani, lakini sikutegemea mama hajabadilika mpaka mwisho. Jamani, mimi tu naomba msamaha Kulfi, anisamehe yote nilomfanyia. Nimejifunza. Kulfi, naomba unisamehe.
Kulfi, Kulfi mwanangu, msamehe.
Abe baba.
Yule ambaye anaomba msamaha basi anastahiki kusamehewa. Na wewe ni mtoto mzuri na unajielewa kwenye hilo.
Ndio, nimeshamsamehe, lakini Amaira anatakiwa ajifunze tabia njema kama za kwangu.
Amaira, umemwona Kulfi ana tabia nzuri, anakupenda na hakuacha siku zote kukupenda mwanangu.
Ndiyo baba. Ndiyo, ndiyo, ni kweli.
Hebu weka mapenzi kwa ndugu yako, mpenze kwa dhati dada yako, kwa sababu yule ambaye anakupenda naye anastahiki kupendwa.
Sawa baba. Ndiyo, ndiyo
Kulfi ana moyo mzuri na moyo safi kwako wewe.
sana.
Sioni umuhimu wa wewe kumdharau, kumuona ni mshamba, kumuona hana thamani.
Ndiyo,
Nyote ni watoto wangu, nyote nyinyi nategemea muje muwe mama bora katika maisha yetu.
ndiyo baba, ndiyo.
Umekubali kubadilika mwanangu,
Nimekubali na ninawaambia watoto wengine wasiwe na tabia kama za Amaira, waangalie Kulfi tabia zake. Mtoto ana heshima, mtoto mkarimu kwa watu wote. Kwa hivyo watoto muige tabia za Kulfi, musiige tabia za Amaira, mtoto mbaya yule jamani. Mimi ni hilo tu Kulfi, asante sana na baba nashukuru sana, nimejifunza.
na siku zote mtaendelea kuwa watoto wangu wema, watoto wangu wazuri, sitowaacha wala sitowatupa, na mali yangu yote nimeiandika iwe ni ya kwenu nyinyi.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo uhai wangu, mauti wangu, nyinyi ndo mtaiendesha SSG Records Limited.
Basi ndiyo. Ndiyo baba. Basi nataka Kulfi aseme kale kamsemo kake. Sasa hivi ni wakati wa kufanyaje?
Sasa ni kula, kulala na kusherehekea.
Yeah!